Mwenyezi Mungu hakumwacha mtu wake hivi hivi, akampatia kipawa ambacho kama akiweza kukitumia basi anakwenda kupata mkate wake wa kila siku. Hivi ndivyo hali ilivyo kwa familia moja nchini Tanzania. Katika mwaka 1976 Januari ya 18 akazaliwa mtoto mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kuongea na akasikilizwa kwa kiasi kikubwa kutokana na mpangilio wa maneno, utoaji sauti na ujengaji wa hoja. Huyu
Alafu wenzangu wote wanaomiliki vyombo mbona wanapostiwa mpaka familia zao? Kwa nini iwe dhambi kwa Haji Manara? Yani dhambi iwe upande mmoja.
ni mtoto wa Sunday Manara, mtoto wa mwanasoka maarufu katika miaka ya 1970. Alijulikana kwa jina la Kompyuta kutokana na ufundi wake wa kipekee uwanjani, wakamwita Haji. Mwenyezi Mungu akamtwalia kipawa cha kuzungumza, na hapa tunaipata nguvu ya ule msemo kuwa maneno yanaweza kuchoma kuliko hata ncha ya risasi. Haji Manara amekulia katika familia yenye asili ya soka, ambapo baba yake alikuwa mchezaji wa timu ya wananchi kwa maana ya Young Africa, timu ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa na Simba Sports Club mnyama. Sio karama kuongea tu, hata kielimu hayupo vibaya. Haji Manara alipata haki hiyo adhimu kwa kuanza masomo yake ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, kisha akaenda kuhitimu katika shule ya msingi Bunge, zote zikiwa jiji la maji chumvi la Dar es Salaam kwa maana ya Bandari Salama. Aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Chimara kwa kidato cha kwanza hadi cha nne kabla ya kuhamia shule ya sekondari Mzumbe mkoani Morogoro kwa kidato cha tano na sita. Baada ya kumaliza masomo yake, baba yake alimpeleka Saudi Arabia kupata mafunzo ya dini kabla ya kwenda Afrika Kusini.
تعرف لغة العربية؟ هرسي لندن، لندن كل في عالم لندن، سنترال لندن. يانجا ولا الحبل في يانجا، يانجا علي كاموي وبريفادينو ليس يانجا هي. أنا حق منارة. يانجا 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 من؟ ليس يانجا هي. هرس لندن، هرس لندن. لا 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 لا، من هؤلاء؟ من هؤلاء؟ وماذا تقول؟ وماذا تقول؟
Baada ya kumaliza masomo yake, Haji Manara alifanya kazi katika kituo cha Redio Uhuru kama mtangazaji wa michezo na siasa, na baadaye aliajiriwa na kampuni ya Index International, huku mwaka 2007 akiteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini alijiuzulu mwaka 2010 kufuatia shutuma za utapeli na wizi wa magari. Hata hivyo, mahakama ilimkuta hana hatia. Mwaka 2015 Haji alijiunga na klabu ya Simba kama afisa habari, ambako aliendelea kufanya kazi hiyo hadi Agasti 21 alipohamia Yanga katika kitengo hiko cha habari na mawasiliano. Haji Manara amekuwa shabiki mkubwa wa soka tangu utotoni. Alikuwa mchezaji mzuri wa Kariakoo United pamoja na timu nyingine alizochezea akiwa mwanafunzi. Ingawa familia yake ilikuwa wapenzi wa Yanga, Haji Manara alijulikana kama shabiki mkubwa wa Simba kutokana na ushawishi kutoka kwa babu yake ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba kwa wakati huo. Mnamo mwaka 2022 Haji Manara alifungiwa kwa miaka miwili na kamati ya maadili ya Shirikisho la Soka la Tanzania TFF kutokana na makosa dhidi ya rais wa TFF Wallace Karia. Manara amefungua online media yake inayoitwa Manara TV na inafanya vyema katika kuhabarisha umma kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, michezo na burudani, pia akitoa fursa kwa Watanzania wengine kupata ajira kupitia yeye.
Haji anakuja na mkeo, tutapata. Sasa dhambi iwe Manara TV kuniposti.
Hakika Haji ni mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa katika soka nchini Tanzania. Neno lake moja linaweza leta matokeo chanya au hasi katika jamii ya watu wa mpira nchini. Huku nami nikikushukuru wewe mfuatiliaji kwa kunitegea sikio.
Mwanzo mpaka tamati ya makala hii inayomhusu mtoto wa gwiji la soka nchini, yaani Haji Manara, huku nami nikijiita Gerard Kadinya au Festiboni wa Kingoni. Famara Media tunatambua thamani yako, endelea kuwa nasi.